Haya, tuachane na hayo, tukisonga mbele ni kwamba wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta wameikashifu serikali kwa mpango wa kugawa shamba la shule hiyo, huku wakidai kwamba usimamizi wa daraza ama wa baraza la chuo hicho ulitumia njia mwafaka kufuta kazi baraza la usimamizi wa chuo hicho.
Na kwa upande mwingine, chama cha mawakili LSK wamesema kuwa wataenda kotini ili kubatilisha uamuzi wa serikali.
Mwanahabari wetu Helen Aura anatupa maelezo zaidi.
Vuta ni kuvute kati ya serikali na washikadau mbalimbali kufuatia kugawanywa kwa shamba la Chuo Kikuu cha Kenyatta unaendelea kuchukua mkondo mpya, huku chama cha mawakili kikitishia kuelekea mahakamani. Hii ni baada ya naibu chansela wa chuo hicho Paul Wainaina kusimamishwa kazi kwa siku 30 na baraza la chuo hicho kupigwa kalamu.
A huge tract of land is said to be allocated or to be preserved for purposes of giving it to squatters who have been living therein. This bears the footprints of previous attempts at excising public land, which then the land ends up in private hands.
Unless the president is serving vested interests, he is totally out of order. And I would call him to order by saying that let him allow a discussion around that thing to be done. There's no emergency. Kenya has a lot of land.
Serikali iligawa shamba hilo ekari 30 kwa shirika la afya duniani WHO, ekari 10 kwa Africa CDC, ekari 180 kwa hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kenyatta na ekari 190 kwa maskwota wa Kamae. Kwa upande wake, Rais Kenyatta amesisitiza kuwa shamba hilo ni la serikali wala sio mtu binafsi.
We are not happy about the action of the government to grab our expansion land. We want to condemn this action. The government must follow the right procedures.
Japokuwa ujenzi wa makao makuu ya WHO itaiweka Kenya mstari wa mbele katika masuala ya sayansi na afya, washikadau mbalimbali bado wameikashifu njia iliyotumiwa na serikali. Fahali wawili wanapopigana ni nyasi ndiyo huumia. Na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta sasa wanaikashifu serikali jinsi ilivyogawa shamba, wakidai kuwa mahitaji yao hayajazingatiwa. Helen Aura, NTV.